Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Malaika baada ya Malaika bwana kuwa amefunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi kumuita ni malaya, wengi kumuita mdangaji, wengi kumuona ni mtu ambaye anauza mwili wake huko Dubai na Nigeria. Na Ricardo Momo pia naye ameweza kuongea kwamba bwana amevunja ndoa yake rasmi na huyu mwanamke Malaika, na sasa hivi Ricardo Momo ni single boy na anadai kwamba asihusishwe na chochote ambacho Malaika anakuwa anakifanya huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawako pamoja tena, au sio? Sasa Malaika baada ya kuona watu wengi sana wanamtupia maneno kwamba bwana ni malaya ni nini, ndio maana ndoa yake imeweza kumshinda, ndio maana ameachwa na Ricardo Momo, Malaika yeye akaja kaandika kupitia akaunti yake Instagram kwamba ukiwa hauna pesa kila mwanamke mzuri utamuona ni malaya. Ukiwa hauna pesa kila mwanamke mzuri utamuona ni malaya. Kwa wanaume tunaombwa na Malaika tutafute pesa ili tuweze kutoa ile nadharia kwamba kila mwanamke mzuri ni malaya. Unaona bwana, kila mwanamke mzuri ni malaya. Malaika baada ya kusema hivyo, comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema, kwa hiyo sasa hivi dada zetu upendo wenu mihela sio kwamba kwa hiyo sasa hivi dada zetu upendo wenu mihela sio uhalisia. Da, tumeisha jamani, tutafute hela, hawa wa hivi tuwatumie kisha wakwende. Anasema find a wife material. Anasema mwana bado wapo, maana bado wapo. Anasema hawa wenye makalio makubwa tamaa mbele ni kuchapa tembea. Do. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wife material mbona wapo wengi sana, shida tunawadharau, tunataka hawa wanaokaa utupu ndio tunawaona wajanja. Wakati mzazi wako ukiwa na mke kama huyo anajifungia chumbani analia kila siku, mwanangu kaoa zombi. Akaja akasema kwamba hata ukizipata usitumie na malaya, peleka kwa wazazi, utabarikiwa zaidi, utapata pia zaidi. Huyu mwingine akaja akasema mzee wa kudere anafaidi jamani. Akaja akasema mzee wa kudere hafaidi kwa sababu ameshaachana. Kwa sababu kwamba mwanamke mzuri huwa hakai uchi, muuzaji ndo anatangaza biashara yake. Ukiamini kuwa wewe ni mzuri, kumbe muuzaji ndo aga anatangaza biashara yake, akiamini kuwa ni mzuri, kumbe ni zamwamwa. Anasema kwamba natakei jengo lenu tayari limedondoka kule, sijui mtafanya wapi na mtafanya vipi repair. Ya mwingine akaja akasema kwamba hiyo ndio sababu kubwa Allah akaleta disaster Takei, sababu anamkosoa kazi yake. Nani atakubali atoke mtu from nowhere abadilishe kitu chako ulichokicreate vizuri na ukadeform, na akideform. Jamani, huyo wa mfano ni mtu, kwamba huyo wa mfano ni mtu. Sasa je, a creator mwenyewe vipi anajisikia vipi kuona binadamu tunaharibu kitu ambacho amekitengeneza mwenyewe? Kwa sababu kwamba mwanamke mzuri mwenye akili hawezi kukaa uchi mitandaoni. Akaja akasema kwamba mpenzi wako anachepuka basi njoo DM. Mwingine akaja akasema yani mwanamke anayekaa uchi ndo hata kama ana pesa, ndo hata kama ana pesa ni muone mzuri. Thubutu, sijawahi ona mwanamke wa Elon Musk au wa Bill Gates akikaa uchi mitandaoni. Akaja akasema kwamba rafu kweli tena wewe umeenda mbali sana. Hata hapa kwetu kuna siku tulimwona mke wa Mo Dewji au Bakhresa. Kwamba wewe umeenda mbali sana. Hata hapa kwetu kuna siku tulimuona mke wa Mo Dewji au Bakhresa wakiji manua manua hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tulio wengi hatuwajui na hawatujui. Akaja akasema huyu ni malaya tu, yani mtu akijichanganya tu hapo lazima anywe sumu. Kwa sababu kwamba yani posti zake siku hizi zimekaa kama wale wa biashara mitandaoni. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wapo single na wala hawatamani tena kuwa na hizi namna, sababu watoto wao ni wakubwa sana na wanatoa marisho kwa okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ushukuru sana plastic surgery ambayo umeifanya na hayo makalio yako fake, bila hivyo ungekuwa kama konokono.
Mwingine akaja akasema kuna tofauti kati ya mwanamke na pambo la dunia, wewe ni ua, endelea kutufurahisha tusiokuwa na tusiooa. Kwa nini afaidi kuona peke yake wakati mtoto wa watu hauna iana? Mwingine akaja akasema kwamba mwenzenu si nikajua Cardi B bwana, kumbe ni mwingine akaja akasema alafu nasikia eti ustazi amekupiga chini bwana. Kwa sababu kwamba sasa una pesa gani wewe kama sio master wa udangaji? Anasema kwamba hii life bwana, kwa sababu kwamba mwanamke mpumbavu sana wewe, akili zako huwa ziko kwenye makalio, mwanamke mwenyewe hekima huna, hujistiri. Mwingine akaja akasema kwamba ungelikuwa uendi chooni basi tungekoma hapo ulipo, umejaa kinyesi tupu. Yakaja akasema kwamba mdangaji wa nchi na shepu ya Uturuki wewe, zamani ukuwa hivi, ndio maana ukafuta picha zote, mdangaji mkubwa. Huyu akaja akasema Malaika, kumbe upo single alafu hata usemi sio vizuri jamani, da se. Mwingine akaja akasema kwamba ilikuwa ni ngumu sana mchambuzi wa mpira kumvua huyu nguva kwa mshahara wa Wasafi FM. Akaja akasema ukiwa huna akili na una makalio makubwa, unaona makalio ndo kila kitu cha kuposti kwenye mwili wako bila nguo za stara. Mwingine akaja akasema kwa hiyo mzee wa kudele hana pesa, ndugu yetu wa zamani du, ndugu yetu wa zandani. Mwingine akaja akasema wanakuona malaya kwa sababu umekaa kimalaya malaya, kwa sababu kwamba kama huna pesa pita huku. Akaja akasema kwamba du, ndo bango letu wanaume tusiokuwa na pesa sio. Akaja mwingine akaja akasema kwa nguo kali za mtumba ujioke. Kwa sababu kwamba biashara, matangazo na uhalisia wako uliojiweka lazima uonekane malaya. Mwingine akaja akasema uzuri sio makalio wala urembo, uzuri ni akili. Na pia wanaume tuache kulialilia wanawake kulialia wanawake wenye akili wapo wengi tena kibao, ila sisi tunapenda mapisi makali ndo shida. Wewe ni pisi kali kweli kweli, lakini nani sasa atakuoa? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.